Mambo vipi mtazamaji wa Masasi One Online TV, na hii hapa ni Masasi One Online TV leo. Mimi langu jina naitwa Kambona. Leo tupo mtaani, tunataka tuwajuze watu kwamba Mwenge wa Uhuru unaenda kuwashwa tarehe 1 ya mwezi wa 4 mkoani Mtwara. Hii ni tukio la kihistoria, so naomba wananchi wa Masasi na wadau wa kiujumla tujumuike pale Nangwanda Sijaona siku ya tarehe 1 mwezi wa 4 kushuhudia tukio adhimu la kuwashwa kwa Mwenge wa Uhuru kitaifa. Mkoa wa Mtwara tumepata fursa hiyo. So unaenda kupiga story na wana wao wana tukio gani ambao wanalikumbuka akisikia Mwenge wa Uhuru. Na ni Masasi One Online TV, tuko kitaa cha Masasi maeneo fulani hivi yanapupa. Sasa tunaenda kupiga story na wanangu, tunaingia mtaani, no? Twende. Tuambie sisi tukio gani ambalo nakupa mimi mic. Tukio gani ni wewe kwenye Mwenge unasema dai ili hapa siwezi kusahau.
Mwanangu nilikutana tukio moja mwanangu, nikiwa dereva bodaboda nilipiga sana pesa siku ile hapa.
Siku hiyo pesa nyingi kibao.
Nyingi.
Kama
Yaani ile tukio yani silisahau.
yuko mwaka gani kaka?
Ule mwenge wa 2022 ambao ulilala hapa nani hapo Bomani hapa.
Bomani. Ule Mwenge wa 2022.
22. Ile tukio silisahau na ilikuwa yani
Ulipiga kama bilioni ngapi hivi?
Ile siku ile nilipiga kama 200,000 hivi.
Mbili.
Yaani kuanzia saa 12 ya jioni mpaka saa 1 asubuhi.
Kwa ulikesha.
Nilikesha mwanangu.
Kwa sasa unawaambia nini vijana boda boda Mwenge tarehe 9 tarehe 10 kwa Masasi? Unawaambia nini?
Naambia washikaji zangu wa bodaboda siku ya mwenge naomba tuende pale sababu kunakuwa na matukio mengi na kunakuwa na abiria wengi na tunafanya kazi vizuri na kunakuwa na hamasa nzuri sana. Kwa hiyo mimi nahamasisha washikaji wenzangu wa bodaboda sababu napiga kazi nzuri sana. Sawa, na kunakuwa na abiria wengi na kunakuwa na ulinzi wa kutosha, amani ipo. Yaani kunakuwa simple kabisa na kunakuwa na vibe. Sababu mimi nilipiga sana pesa nyingi yani.
Sawa bwana, tunaamini kutoka Masasi mpaka Mtwara tunatumia kama masaa 3 hivi kwa gari. Wo?
Ni kweli masaa matatu, ni kweli, ni kweli.
Kwa Bluetooth tunatumia masaa ngapi? 4 5?
Kwa
Kwa Bluetooth masaa 4 5?
masaa 4, 4.
4. Bwana Blaza hapa anasema boda boda tusikae nyuma siku ya Mwenge, twende tukafanye kazi. Unajua vijana boda boda bwana ni ajira fulani hivi ambayo inatutoa sana, inatusaidia kwenye maisha. So siku ya Mwenge twende pale. Kuna boda wanangu boda boda hapa. Piga na sio bwana Blaza, mambo vipi?
Fresh ni aje?
Kabisa. Kwa majina wanakuta nani hapo kijiweni yani Mgundini.
Naitwa Mr. Liembe.
Mr. Liembe.
Yeah.
Bwana Mr. Liembe, Blaza hapa akasema mwaka Mwenge 2023 2022 mwaka jana ni amepiga kama 200,000 siku hii kuanzia saa 12 jioni mpaka asubuhi saa 1.
Yeah. Yeah.
Wewe ili upate 200,000 kwenye bodaboda yako inabidi utumie siku ngapi?
Say 200,000.
Yeah.
Wastani mwezi mmoja.
Mwezi mmoja kabisa, mwezi kabisa ndio unapata 200,000.
Yeah.
Sasa Mwenge unakuja tarehe 9 kwa tarehe 10 hapa wilayani Masasi. Wewe umejipangaje kwa hilo? Ili huu upepo wa 200,000 kwa siku moja usikukose.
Mimi binafsi siwezi kufanya kazi usiku.
Huwezi kufanya kazi usiku. Kwa hiyo hata mchana ipo.
Mchana fresh.
Yeah, chukulia ile ni kwa ndio umejipangaje kwa mchana?
Mchana fresh niko vizuri, nitapiga kazi.
Uko vizuri. Tukio gani la Mwenge ambalo huwezi kulisahau?
Tukio la mwenge.
Yeah.
Huu mwenge wa mwaka juzi watu walikuwa shazi sana.
Shazi ile nyomi nini watu kibao.
Yeah, ile yeah. Kama wote.
Basi sawa, mimi nikutakia kazi njema, ila nataka useme usisahau kusubscribe Masasi One Online TV.
Usisahau kusubscribe Masasi One Online TV.
Hivi bwana umetisha sana.
Sawa.
Niuliza swali brother pale. Tukitoka Masasi mpaka Mtwara kwa gari tunatumia almost masaa 2.5 na 3. Kweli uongo?
Sio kweli.
Masaa mangapi tunatumia?
4.
4.
Yeah.
Kutoka Masasi mpaka Mtwara.
Yeah.
Kwa Bluetooth tunatumia masaa mangapi? 4 5?
Wapi?
Kwa Bluetooth tunatumia masaa 4 au 5?
Bluetooth kwa hewa mwanangu, dakika 0 tu.
Chapu.
Chap kwa haraka.
Yaani
Yeah.
kimbunga fulani hivi au kimondo ile uongo.
Yeah. Kimbunga. Yeah.
Hakika mwanangu, bwana, niko mitaa Sokosela napiga na wana wananielewa, sorry. Bwana usisahau tu Mwenge tarehe 1 mwezi wa 4 pale Nangwanda tunaenda ukiwasha. Kwa sisi wana Mtwara tunasema tupo tayari kuwasha na tunaamini tutauwasha na utawaka. You know what? Tunaendelea kupiga story na wanangu. Kuna mwanangu mmoja yupo kama unamjua yule Jay-Z, you know Jay-Z? Bwana mambo vipi?
Poa poa, vipi?
Fresh. Bwana watu wanataka kujua kwa majina unaitwa nani?
Kweli naitwa maarufu Lava Lava.
Lava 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 yule wa WCB.
Ah, hapana hapana.
Hii Lava Lava inatoka wapi babu?
Hamna watu mtokea tu kunitunuku kuniita jina hilo.
Kuna namna ambayo imesababisha kutonuka.
Kuna namna fulani.
Sasa tushare hiyo namna. Inawezekana mimi kesho nikapewa jina hapa.
Eh?
Yaani tunataka tujue kwa nini, yani kuna hiyo namna gani ambayo kupelekea upate hilo jina kaka.
Issue ndefu kidogo.
Hakika. Mzuka bwana, unafahamu Mwenge huu naamini.
Ndio nafahamu.
Unafahamu vizuri fika. Bwana, mwezi huu wa nne unaokuja tarehe 1 tunaenda kuwasha mwenge wa uhuru pale Nangwanda sijaona. Unayo hiyo taarifa?
Nilisikia.
Ulisikia? Basi mimi nakupa uhakika wa hiyo taarifa, tarehe 1 mwezi wa 4 tunaenda kuwasha mwenge wa uhuru pale. Wewe kama bodaboda, tukio gani ambalo huwezi kulisahau kwenye mwenge wa uhuru hata miaka iliyopita nyuma?
Kitu ambacho siwezi kulisahau. Mengi sana. Yaani kama kuna ile kuna madensa fulani walitokea kwa sababu nasikia kutoka Mtwara, sina uhakika sana.
Yeah.
Walifikia uwanja wa Boma. Sasa jinsi wakavyocheza nini na burudani ambazo ziliendelea. Na kwa siwezi kuzisahau.
Unapenda burudani ile vibe nini? Uhakika. Bwana, kutoka hapa mpaka tunataka tuende Mtwara. Tuende Mtwara kwenye kuwasha mwenge mkoani pale. Kutoka hapa Masasi mpaka Mtwara kwa gari masaa 2, 2.5 mpaka 3. Nakosea? Mangapi? Mangapi?
Maybe inaweza kuwa labda manne hivi.
4. Kwa Bluetooth unaweza kutumia masaa mangapi? 4 au 5?
Pikipiki.
Bluetooth. 4 5.
Bluetooth. Bluetooth.
Eh.
Bluetooth.
Kwa haraka. Sekunde tu pia tunaweza tumefika Mtwara. Sekunde tu.
Wanangu wafunga Bluetooth hapa.
Afu tunaenda Mtwara. Si masaa 4 tu 3. Tunachukua masaa mangapi?
Sijawahi kujaribu, sijui yani niseme tu sijui.
Tunakadiria. Kwa mfano kama gari tumekadiria. Kuna magari yanakimbia yanatumia masaa 2, uongo.
Labda private.
Na sisi tunatumia private Bluetooth. Tutakuwa mangapi? Inaweza kama mawili.
Hapo wale unanichanganya kwa sababu kuniambia Bluetooth afu kufika Mtwara.
Chapu tu Bluetooth. Tunatumia private Bluetooth. Siku zile private ambazo zimetoka mwaka jana.
Kwani Bluetooth yangu unasema Bluetooth gani?
Unajua ipi?
Unajua Bluetooth ambaye ni hii ambaye tunafungua kwenye simu na connect hapo kurusha.
Kuna ile kwenye redio.
Labda ina
Kuna ile private jet ambayo imezinduliwa mwaka jana. Bado.
Nisikudanganye sijui.
Tumia simu kubwa blaza.
Tafuta hela.
Hakika tafute.
Tafuta hela.
Jamani, habari za sasa hizi? Tarehe 1 mwezi huu wa 4 tunaenda kuwasha mwenge wa uhuru pale Nangwanda sijaona. Nyinyi kama vijana tumejipangaje kwenye hizi fursa zetu za ujasiriamali kuhakikisha msimu huu wa mwenge unavyopita na zinaisha zote? Nani mzungumzaji mzuri hapa?
Hapo mzungumzaji mzuri hapo.
Au umezungumza napendeza. Kwa majina kwanza kujua unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Brown Kizi.
Blind Kiza huyu unanijua mimi mchezaji mpira au?
Brown Kizi. Hapana, mi
Bwana. Wewe beseni lako ni lipi hapa?
jebesi langu ni la.
Ili hapa.
Yeah.
Kwa hiyo unauza vipodozi nini nini?
Yeah.
Umejipangaje sasa mwenge unakuja tarehe 9 hapa mwezi wa 4 wilayani Masasi? Umejipangaje na biashara?
Mimi nimejipanga vizuri kwa kutumika huo mwenge. Mwenge tutaenda kusherehekea vizuri kwa sababu huo mwenge kwetu sisi tunaona na kwetu ni furaha. Tunaenda kusherehekea vizuri katika huo mwenge na tutaenda kufanya tu biashara ndogo ndogo.
Ushawahi kuhudhuria mwenge?
Mara nyingi sana.
Tukio gani ambalo huwezi kulisahau?
Tukio gani? Tukio gani siwezi kulisahau, matukio mengi tu.
Moja ambalo nasema hili hapo mimi siwezi kusahau.
Mmoja langu kama inawezekana nilicheza sana pale Bomani pale.
Mchezo sana. Wewe mchezaji mzuri eh?
Waku nani tu mdogo mdogo tu, sio kusema kabisa kwamba mchezaji mzuri kabisa, hapana.
Kwa hapo tukipiga muziki ni fresh.
Fresh tu, fresh tu.
Unakata hivi. Hebu tupe staili moja kwanza ambayo siku ya mwenge unaenda kuipiga.
Sana. Ya style yoyote ile.
Yote.
Style yoyote.
Yote.
Style yoyote naweza tu nikacheza vyovyote vile kwa sababu sio kwa sababu
Sasa beat.
Atuonyeshe hata moja nini?
vyovyote. Yeah. Yoyote ambayo naifahamu yote.
Yote.
Sababu.
Bwana brother anakuzoesha staili yote ambayo siku ya mwenge ataipiga.
Yeah.
Siku ya mwenge hiyo ni uhakika. Twende brother. Show imuonyeshe wanangu.
Yeah, au sio?
Asante.
Kwa sababu sisi sio wachezaji.
Sawa, bwana, kutoka Masasi mpaka Mtwara kwa gari tunatumia kama masaa 3 hivi mpaka 2.5, si ndio?
Yeah.
Kutumia butu tunaweza kutumia masaa mangapi? 4 5?
Hapa anaweza nikasema hapa naweza kama masaa 4.
Kwa kutumia butu sasa hapo masaa 4 5. 4.
Yeah.
Hakika. Bwana, niko na brother wangu mwingine hapa. Ana vilifani kama vya Mayele, sema Mayele ana nywele tatu. Bwana, kwa majina kwanza.
Naitwa Salumu.
Salum. Bwana Salumu, biashara hii hapa na vipochi nini vya kina mama.
Biashara yangu mimi mjasiriamali nini, sinaona mrembo nini.
Mrembo nini hakika.
Yeah.
Tumejipangaje sasa kwenye huu mwenge ambao unakuja kupita na hii fursa ya mwenge?
Yeah, tumejipanga kwa sababu mwenge kama kuwepo kama sehemu yenye furaha nini, sehemu ya kuenjoy ambayo kuona mwenge wetu wenye uhuru.
Ya hakika. Ila wakati napiga story na mwana, kuna mwana akanitumia message akasema bwana wewe ni msanii unaimba.
Hapana.
Jaribu basi.
Hamna kuimba siwezi, sikufichi. Siwezi nikafika.
Wewe una kipaji gani ambacho unaweza kusema siku ya mwenge ukaonyesha?
Mimi kipaji changu mimi ni vipodozi mtaani kuingia nini.
Sasa mfano sasa umekutana na bidada pale kwenye mwenge, sawa?
Yeah.
Unataka mshawishi anunue vipodozi vyako, hebu fanya ile promo yako unafanyaje?
Basi pale nikafika nini? Nikachukua au sister. Hii hapa shilingi 1500, 2000, 7000 unachukua.
Kwa hiyo subiri nikuulize swali dogo.
Yeah.
Vipodozi vyako unauzia wanawake tupo?
Jinsia zote ya kike, ya kiume na Ya kiume.
Ipi ya kiume? Jinsia ya kiume.
Hapa ya kiume kuna kama hii hapa hii kitu nini?
Kwa hiyo ya kiume.
Hii ya kiume.
Kipi kinachosababisha kusema hii ni ya kiume?
Kipi kinachosababisha kusema hii ya kiume? Sababu ni yenyewe hapa ameandika ya nini? Young young.
Young?
Young young.
Oh, ndio ya kiume hiyo. Sasa sawa, hii nimeiona pale tarehe ngapi? Tarehe 1 kama nilivyokuambia mwezi wa 4 tunaenda kuzindua Mwenge wa Uhuru mkoa Mtwara. Tunajua kuna watu wanataka watoke Masasi kwenda Mtwara. Tunataka tuwarahisishie masuala ya bajeti na nini. Kwa gari tunajua almost tunatumia masaa mawili, matatu mpaka manne kufika Mtwara, si ndio? Kwa Bluetooth tunaweza kutumia masaa ngapi? Matano, sita.
Sasa nikaficha, sijajua bado.
Kwa kukadiria tunaweza kusema 5 6 kwa sababu
Kwa kadiria tunaweza tukakata 5, 5.
Fasta tunafika uongo.
Naweza ukaingia fasta tu ukaenda kusherehekea Mwenge.
Mwenge afukarudi Masasi chap. Bwana, mimi naona fresh, tuendelee na kupiga kazi wanangu. Ninachokiona mimi, ukitumia gari utachelewa, tutumie Bluetooth mwanangu, ni faster sana kwa maana ya wadau. Tuendelee kupiga story na wadau wa Sokosela na tuko nao wengi kibao. Yeah. Bwana, naona bidhaa mkononi hapa. Bwana, ukienda kwa mteja huwa unatangazaje hizi bidhaa?
Hizi bidhaa?
Yeah.
Hizi zote
Fanya ndio kukutana na mteja sasa, mnataka upe promo ile Yeah.
Nimpe promo. Hapa tunauza dawa fanga, simba, chunusi, upele, muwasho, walala, utangotango, vibarango. Kofia ya kulalia, kofia ya kuogea, banio za nguo, losheni, perfume, sabuni za kuogea, dawa za meno.
Subiri, hizo bidhaa hizo za hapa zote unazo hapo?
Zingine nimeziweka pale, zingine hapa ninazo.
Ah, umesteki. Naona bidhaa nyingi.
Ndo kama hii dawa kuchua, dawa kofia ya kulalia.
Hizi hayo maneno unayameza au unajua unakuja automatic
Anakuja tu automatically kwa sababu kitu ninachokiuza sikipo mkononi.
Mkononi.
Ina maana anakuwa sibabaiki, nilichokuwepo nacho ndo ninachokiuza.
Ndio unachokiuza. Ulichokuwa nacho?
Ndo ninachokiuza.
Kwa hiyo hapo unayopua mwanangu. Unapua pia na hiyo. Tuna seli na tuna use.
Hiyo siuzi.
So sasa ulichokuwa nacho kaka.
Kwenye biashara ya mkononi kama
Biashara mkononi. Kwa hakika bwana, tarehe 1 mwezi wa 4 tunafungua Mwenge wa Uhuru pale mkoani Mtwara Nangwanda sijaona, kwenye ule uwanja wa Nangwanda sijaona. Wewe kama mjasiriamali kijana, umejipangaje na fursa hii ya Mwenge?
Mwanangu, fursa ya Mwenge hiyo fursa kubwa, ila kwa mimi natemegea hapa hapa utafika. Natemegea hapa hapa utafika Masasi. Natemegea hapa hapa Masasi utafika.
Unafika Masasi hapa. Uhakika lazima ufike na kutonya tarehe 9 mpaka tarehe 10 tutakuwa nao Mwenge hapa Masasi. Sasa tukio gani kwenye Mwenge huwezi kulisahau?
Mwanangu, tukio ule vibe.
Vibe. Mnakuwa vibe kama lote.
Kama lote, yani masaa 24. Masaa 24.
Kwa hiyo unataka kuniambia utaenda kutuonyesha kipaji gani pale siku ya Mwenge?
Da, mwanangu mimi sina kipaji zaidi tu kama unavyonionea.
Biashara ni hakika. Bwana, kuna watu wanataka siku ya uzinduzi ile tarehe 1 waende mkoani Mtwara pale, sawa? Wakashuhudie ile tukio, maana wengine hatujui na washwaje, tunataka tukashuhudie. Kwa gari tunatumia masaa 3 mpaka 5, 4, no masaa 2 mpaka na 3 tunafika Mtwara kwa gari.
Ndio.
Kwa Bluetooth tunaweza kutumia masaa mangapi? 4, 5?
Kwa Bluetooth siwezi kutumia masaa yoyote.
Unatumia nini?
Bluetooth Hata sekunde utumii.
Sekunde tu. Inakuwaje?
Kwa sababu Bluetooth sio kifaa cha kusafiri, ni kifaa cha kurusha.
Na mpenzi mtazamaji wa Masasi One Online TV, mimi Kamona. So tunafunga section hii hapa leo, tuko kipande fulani cha Sokosela. Tuko tunataka tu kuwajuza watu kwamba tarehe 1 ya mwezi wa 4 mwaka huu 2023 tunaenda kuzindua Mwenge kitaifa mkoani Mtwara Nangwanda sijaona. Mwana Mtwara, mwana Masasi na Nyumbu, Tandahimba, Newala na Nyamba, Mtwara yenyewe kiujumla. Tukutane tarehe 1 mwezi wa 4 pale Nangwanda sijaona. Masasi One Online TV itakuwepo pale kukupa updates zote ambazo zitakuwa zinaendelea. So kikubwa usisahau kusubscribe channel yetu, share, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata matukio haya ya Mwenge yote. Kwa leo sina la ziada, tukutane siku nyingine. Alamsiki.